Kichwa cha mafundisho yetu leo ni madikteta, mapinduzi na vita. Inaonekana kama kitu cha kushangaza, lakini hivyo ndivyo lilivyo. Nalimwona mwanamke aliyemkalia mnyama mwekundu iliyojaa majina ya makufuru. Ufunuo 17:3. Hapa kuna kanisa ambayo inatawala mnyama huyu mwekundu. Ufunuo 13:4 inasema, nao wakamwabudu joka
Dragon,
bila kujua, iliyompa mnyama huyo mamlaka, na wakamwabudu huyu mnyama, ambayo tumeelezwa kwamba ni nguvu zile zilizotawala katika siku zile 1260 na ikapokea jeraha la mauti na itatawala tena katika mwisho wa wakati. Na tumeweza kuitambua kama ni kanisa Katoliki. Nao wakamwabudu mnyama wakisema, ni nani aliye kama mnyama na ni nani awezaye kufanya vita naye? Wanapiga magoti kwa huyu mnyama wa kushangaza, wafalme wa ulimwengu huu na watu wakubwa wa ulimwengu huu wanamuinamia mnyama huyu, wanamwabudu kupitia utii wao na kwa sababu wanampa nguvu za serikali kuweza kushughulikia mambo. Huyu ni
Quote from
kuna kitabu hapa inaitwa Popery, Puism and Jesuitism. Inasema lengo la Wajesuiti ni nini? Kulingana nao wanatafuta utukufu wa Mungu, lakini ukichunguza kwa umakini utagundua kuwa lengo lao ni mamlaka ya kitaifa peke yake. Wamejitolea. Unajua kwamba Rumi ilikuwa imepoteza nguvu na Waprotestanti walikuwa wameleta tatizo, walikuwa ni tatizo kubwa. Wamejitolea kwa Papa ambaye bila wao asingekuwepo, kwa sababu Katoliki unatambuliwa na wao. Wana mahusiano na viongozi na wao ndio wanafanya mapinduzi, wao ndio wanaotawala ulimwengu.
And in this way, either under one name or another, it is they who rule the world.
Unaona kwamba upapa umejifanya kuwa kiongozi wa ulimwengu wote. Papa ndiye mtawala wa ulimwengu wote, yaani Rumi ile ya kifalme iliyoko ulimwenguni kote. Na unapotazama kuhusu mapinduzi kuanzia mwaka wa 1750 hadi 1850, utaangalia kuona kuna mapinduzi ya Marekani ya 1776, na tunaweza uliza marais waliotawala wakati huo ni nani wanaodhani kwamba aliwajibika kwa mapinduzi haya. Baadaye kuna mapinduzi ya Ufaransa 1789, kuna mapinduzi ya Uhispania 1823, mapinduzi ya Poland 1831 na mapinduzi ya Ujerumani na Italia 1848. Na kufikia 1917 kuna mapinduzi ya Urusi, na baadaye tukaingia wakati wa vita 1914 hadi 1918 ambayo ilifanya mapinduzi ya Urusi yafanyike, na baadaye vita vya pili vya dunia 1939 na 1945 ni vita vikuu. Je, ni damu kiasi gani ambaye imewahi mwagia katika ulimwengu huu kufuatana na mapinduzi haya? Na kwa nini? Kwa sababu nguvu fulani zilitaka kutawala kila kitu, na Biblia inasema kwamba joka alimpa nguvu zake ili kwamba kila mmoja aweze kumtii yeye na sio mwingine. Hapa tuna historia ndogo tu. 1717 tunazungumzia wakati huu wa matatizo makubwa katika ulimwengu huu. Kanisa kuu la Freemason wa Uingereza ulianzishwa. Uingereza ilikuwa ni tatizo kuu, ilikuwa ni taifa la Kiprotestanti, kwa hivyo kanisa la Freemason ikaanzisha ili kuingia ndani yake. 1721 kanisa la kwanza la Freemason ilianzishwa Ufaransa. 1731 Benjamin Franklin alifanywa Freemason, na 1738 kanisa Katoliki ikashutumu Freemason. Hiyo ni ujanja mkubwa. Hiyo inaitwa fikra za kidialectic. Unaanzisha shirika, unaipiga marufuku, watu wako wa ndani bado wanadumu pale ndani, lakini watu wa nje wanaona kwamba umejitenga nayo na hivyo basi sio tatizo lako. Unaona ujanja uliopo? Lakini loji zote za Vatican zilibakia na makardinali walikuwa wanachama, lakini sio watu wa nje. Ilikuwa ni Jeshi la Kiprotestanti iliyokuwa inathibitiwa na Wajesuit, na tuliangalia mambo haya, na unaweza angalia katika filamu inaitwa Nani Aliyenyuma ya Vyama vya Siri. 1758 Dashwood alianzisha Hellfire Club. Benjamin Franklin alitembelea Uingereza kujadili siku za usoni za koloni za Marekani na Dashwood. 1768 kukawa na shahada ya 33 ya Freemason na Baron von Handel kufuatia misingi na ya Kitempla. Na baadaye Frederick wa Prussia, sijui kwa nini wanamuita mkuu, alianzisha Illuminati iliyokuwa inaitwa Order of Architects of Africa ili kuita ama kuelezea kanisa lao jipya. 1770 Benjamin Franklin alichaguliwa kuwa kiongozi wa makanisa 9 ya Kimasoni pale Paris. 1771 Grand Orient Masonry ilianzishwa pale Ufaransa. 1776 Order of Perfectibilists au Illuminati ilianzishwa. Hebu angalia kwamba wanajiita watu wakamilifu. Mapinduzi ya Marekani ikaanza 1776, mambo yote yalikuwa tayari sasa. 1778 Peter wa kwanza alianzisha kikundi cha siri. 1785 Baraza Kuu la Wamasoni lilidai kupanga mapinduzi ya Ufaransa. Illuminati ikapigwa marufuku na kufanya kazi zake chini chini. 1789 mapinduzi ya Ufaransa. 1794 njama ya Illuminati kupindua wa Habsburg, wafalme wa Rumi takatifu. Kwa hivyo hizo falme lazima ziondolee. Falme hizi zilikuwa na matatizo na wa Jesuit, na wa Jesuit walipigwa marufuku katika wakati huo. Kwa hivyo sasa hivi ilikuwa wakati wa kulipisha kisasi na hakuna mtu aliyeruhusiwa kupiga marufuku nguvu hizo tena. 1816 Adams alimwandikia Rais Jefferson kwamba je, tuwe na ongezeko wa watu hawa hapa wakiwa wamejificha, wakiwa wamejifanya kama wachoraji, wachapishaji, waandishi na walimu? Ikiwa kuna kikundi cha watu wanaofaa kuhukumiwa kuzimuni ni chama cha Loyola. Hao watu hawakucheza na maneno yao wakati huo. Hiyo ni Wajesuit wapya inasema hivyo. Kila kitu tunachosema kina nukuu. Waandishi wengi waliweza kuonya kuhusu njama hii ya wa Freemason. Kuna John Moss huyu aliyeonya. Mwandishi anajaribu kuonyesha kwamba njama dhidi ya jamhuri hii imefikia upeo wa juu ikiongozwa na mkuu Metternich wa Austria anayejua ugumu wa kuharibu taifa hili huru kupitia nguvu. Anajaribu kutimiza lengo lake kwa kutumia jeshi la Wajesuit. Kuna uthibitisho kuonyesha kuwepo kwa njama hii na itamshangaza mtu yeyote atakayefanya utafiti.
Will astonish any man who opens the book with the same incredulity as we did.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao marais waliamini kwamba walikuwa wanafanya njama hii. Lincoln akizungumza mwenyewe anasema Waprotestanti wa kusini na kaskazini wanafaa kuungana kuangamiza makasisi wa Kijesuit. Ikiwa watagundua jinsi makasisi na masista wanatua kila siku katika pwani zetu wakijifanya kuwa wahubiri, wao ni wa makala wa Papa na wa Napoleon wa tatu aliyekuwa Mfrimason wa juu na dikteta wengine wa Europa, kudhoofisha taasisi zetu, kupotesha mioyo ya watu wetu kutoka katika katiba yetu na sheria zetu, kuharibu shule zetu na kuandaa kwa ghasia kama jinsi walivyofanya pale Ireland, Mexico, Uhispania na popote pale walipo watu huru. Hiyo ni jambo kuu. Miaka 50 katika kanisa la Rumi, huyu ni Kasisi Cherniki aliandika. Alikuwa Mkatoliki lakini akawa Mprotestanti. Vita hivi visingewezekana bila kazi ya Wajesuit. Tunamshukuru Papa kwamba nchi imejazwa na damu ya wanadamu. Abraham Lincoln 1865, rais wa 16 wa Marekani, kwa barua zake za siri zilizopigwa marufuku na mtoto wake na zikarejeshwa na Charles Chiniquy ambaye alikuwa ni msiri wa rais. Kwa barua 22 Januari 1870, Mazzini akimwandikia Pike. Albert Pike ni huyu Mason mkubwa aliyeandika mwongozo wa Freemason ukipenda. Alisema lazima turuhusu mashirikisho kuendelea jinsi yalivyo.
Lazima ionekane kwamba mambo yanaendelea kama kawaida, pamoja na mifumo yao na mamlaka zao na namna zao ya mawasiliano katika wakuu na wananchi, lakini yafaa tuanzishe kikundi fulani cha juu itakayobakia siri, na tutawaita wa Freemason wa shahada ya juu ambao tutawachagua na watakuwa na usiri mkubwa. Kupitia kikundi hiki tutawatawala wa Freemason wengine na kuwa kituo cha kitaifa
Right, we will govern all Freemasons
iliyo ya nguvu, kwa sababu njia zake zitakuwa fiche mno.
because its direction will be unknown.
Kwa hivyo hapa Albert Pike akimwandikia Mazzini barua ambaye ni Agosti 15, 1871, ambayo aliweza kuendekeza mfumo wa kiulimwengu ambapo mataifa yote yangeweza kudhibitiwa kutoka sehemu moja.
One order,
Na ili kuweza kufanya hivi, basi walipanga, na kuna mengi kuhusu haya kwa sababu watu wanasema kwamba hatuwezi amini, lakini na nukuu nyingi kuhusu swala hili na utaziona pale chini, kuna nukuu pale na kutakuwako na sehemu zingine zote. Alisema hii ilikuwepo pale katika makavazi ya Uingereza na ungeweza kuiona pale hadi walipoiondoa. Vita vya kwanza vya dunia, kupindua nguvu za wasaa wa Urusi na ambaye alikuwa na tunza Orthodox na kuleta taifa la komunisti isiyomkubali Mungu. Je, ilifanyika? Hiyo iliandikwa kabla jambo hili kufanyika.
Long before this event.
Kabla ya mambo haya. Iliandikwa kwa 1871 na vita hivi vikatoka katika mwaka wa 1914. Vita vya pili vya dunia imeandikwa kabla mambo haya kufanyika. Itakuwa kati ya Uingereza na Ujerumani. Itatia nguvu komunisti kama kipingamizi kwa mila ya Kikristo na kuleta taifa ya Kiyahudi.
Zionist state in Israel.
Je, iliweza kupata lengo? Lengo lilitimia? Ndiyo. Baada ya vita hivi, Israeli katika hali yake ya kawaida ikaweza kurudishwa ikilindwa na Uingereza. Na cha kushangaza ni kwamba vita vya tatu vya dunia itakuwa ni vita vya Mashariki ya Kati kati ya Wayahudi na Waislamu, na itaweza kusambaa kimataifa. Je, hiyo inapangwa sasa hivi? Naona inapangwa. Tuko njiani. Na hapa kuna nukuu nyingine.
Like that quote?
Mazzini pamoja na Pike walianzisha mpango wa vita vitatu vya dunia kwamba mataifa yatakuwa tayari kukubali kusalimu uhuru wao kwa serikali moja ya dunia. Vita vya kwanza vilikuwa vya kumaliza utawala wa saa wa Urusi, na vita vya pili ilikuwa kuruhusu Sovieti kutawala Europa. Katika vita vya tatu itakuwa katika Mashariki ya Kati kati ya Waislamu na Wayahudi na kuleta Armageddon. Je, wataifanyaje? Hebu tusome kitu Albert Pike aliandika kuhusu vita hivi na jinsi ambavyo wanaenda kuzileta. Aliandika, tutawaleta waasi na wasiokubali uwepo wa Mungu. Kwa hivyo hawa tutawaondoa wote. Tutaleta mgogoro mkuu wa kijamii ili kuweka wazi matokeo ya kukataa uwepo wa Mungu na umwagikaji wa damu. Hivyo basi wananchi watalazimishwa kujilinda kutokana na hawa wana mapinduzi, nao watawaangamiza hao walioharibu ustaarabu, na wengi watakapoichoka Ukristo watapokea mwanga wa mafundisho ya kishetani, kuharibu Ukristo na kutokuabudu kwa pamoja.
The destruction of Christianity and atheism, both conquered and exterminated at the same time. Wow, what a
Hii ni ujanja mkubwa. Kwa hivyo wanasugua mifumo hii miwili ambayo wewe umeweza kuitengeneza. Unatengeneza kutokumkubali Mungu kama kipingamizi kwa mila ya Kikristo, na baadaye unazigonganisha hadi wasuguane kiasi kwamba kutokana na hili watapata New World Order ambayo tutakuwa na dini mpya ambayo itakuwa ni ya kimashetani na itakuwa inamwabudu shetani. Hiyo ni ujanja mkubwa sana. Imeweza kutimia. Ndiposa hapa kuna kitu inaitwa Ordo Ab Chao. Kuna Ordo Ab Chao, ndio kauli mbiu ya wa Freemason.
If you like, that Freemasonry uses.
Hii ni moja ya nakala zao. Kumbuka nilipiga picha katika kanisa la Kimasoni. Na Weishaupt ambaye ni baba wa Ujakobini, Kumbuka kwamba tulizungumzia mambo haya katika Ufunuo 11, na Uyakobo ni nguvu zile zilizoleta mapinduzi ya Ufaransa, na tuliweza kuona mambo haya katika Ufunuo 11 wakati ambapo walishambulia Bastille na uhuru na tawala, Mungu mke wa maarifa akawekwa badala ya Ukristo. Kwa hivyo Ukristo ukaweza kuondolewa na utawala fulani ukaweza kuanza. Mfalme aliondolewa na Louis na mke wake wakapoteza vichwa vyao, walimkata kichwa Marie Antoinette na wakaweza kumaliza ufalme. Baadaye kuna Robespierre aliongoza klabu hiyo ya Wajacobin na umwagikaji wa damu ukaanza, na umwagikaji wake wa damu haulinganishi na kitu chochote ambacho tumewahi kuiona siku hizi. Wanafilosofia mkubwa wa mapinduzi ya Ufaransa alikuwa anaitwa Voltaire. Unaweza kuangalia katika encyclopedia yoyote na watakwambia Voltaire alikuwa nani, kwamba yeye alikuwa Mjesuit. Watasema kwamba alikuwa Mjesuit muasi ambaye aliachana na kanisa Katoliki kuandika dhidi yake, lakini hapana, hapana, hapa alikuwa anafanya mchezo wake tu, kwa sababu walikuwa naunda kitengo pinzani. Je, unakumbuka ahadi ya Kijesuit kwamba nitachukua upande wowote ili mradi kanisa ishinde? Kwa hivyo wanasema kushika kalamu ni kuwa vitani. Mkataba wa kijamii, amezaliwa huru na kila mahali amefungwa. Mtu hufikiri kuwa kiongozi juu ya wengine, lakini mtumwa kuliko wao. Hiyo ni ukweli, lakini ikiwa umeunda utumwa ili kuleta uchungu, ili kuleta mapinduzi, je, inawezekana? Kwa hivyo wanafalsafa wanakuja pamoja na wanaandika katiba mpya ambayo inaitwa haki za kibinadamu, yani tamko la haki za kibinadamu 1798. Tamko la haki za kibinadamu, kuna jicho la Lucifer na kuna joka aliyeuma mkia wake. Huyu ni joka atoaye maisha. Na baadaye kuna kofia hiki ya Kijacobin hapa katika mwisho wa mkuki. Angalia kila kitu pale. Na baadaye una kifungu hiki cha fimbo ambacho kimefungwa pamoja ambayo inaitwa nini? Inaitwa fasciae. Inaitwa fasciae. Yaani fimbo zilizofungwa pamoja, na juu ya fasciae kuna kofia hii hapa ambaye ni kofia ya Wajacobin. Hivyo ndivyo ilivyoonekana na picha yake hii hapa. Pia inajulikana kama kofia ya Kifrigian, iliweza kuvalika pale Rumi na watumwa waliyefanywa huru kama ishara ya uhuru wao, ikachukuliwa na wanamapinduzi kama kofia nyekundu ya uhuru. Hivyo ndivyo wanavyosema, lakini kwa wajinga, hebu niwaambie nini maana yake. Huu ni Mungu Mithra, na hapa anamchinja ng'ombe na anatumia mbwa, joka na anatumia nge ambayo inakamata sehemu zake nyeti za huyu ng'ombe na anamuua kutumia hawa wanyama wachafu. Hii ni vita dhidi ya Kristo. Hebu angalia kichwa chake, amevalia nini? Amevalia kofia ya Kifrigian. Hii ni Umithrai, na kanisa Katoliki ni Umithrai. Umithrai ilikuwa ndio kanisa la Wajemi na ni ndio dini ya Ukatoliki. Kulikuwako na vitengo 7 katika Umithrai, lakini ya juu ilikuwa inaitwa Baba, na baadaye ungekuwa na ushirika. Nani katika kanisa Katoliki ana ushirika na anaitwa Baba? Anaitwa kasisi. Na anaweza kuwa mwanachama wa vikundi tofauti, na pia Wakatoliki wanafanya hivyo. Wanaweza kuwa wa Jesuit, wanaweza kuwa wa Franciscan, wanaweza kuwa wa Dominican, wanaweza kuwa wanachama wa vikundi tofauti tofauti. Kwa hivyo Cyrus yule mkuu alikuwa wa kwanza kuleta mkataba wa haki za kibinadamu, na hili pigo la au jeraha la mauti ambayo tulikuwa tumezungumzia 21 Februari 1798, Papa Pius aliweza kutolewa na Napoleon, pete yake ikaondolewa na akafa uhamishoni. Ikiwa basi Napoleon alikuwa Freemason, basi alikuwa anaongozwa na nani? Alikuwa anaongozwa na Wajesuit. Kwa hivyo, nani aliyemtuma Napoleon kwenda Rumi kumkamata Papa? Ni kikundi cha Wajesuit. Kwa nini? Nimekuwa Nikiwaza kuhusu jambo hili kwa muda mrefu, lakini kumbuka kwamba katika kanisa Katoliki kuna vikundi tofauti tofauti na hawajawahi kuishi kwa amani.
In fact, order
Wajesuit kwa taratibu waliweza kudhibiti makundi mengine yote. Kuna wale Knights of Malta kwa mfano, hawakupenda kutoa nguvu zao, lakini sasa hivi wameweza kukandamizwa na Wajesuit.
did not
Kuna Wadominicans walikuwa na mgongano na Wajesuit. Kwa mfano, upapa ulitoa idara ya ujasusi kutoka kwa Wajesuit na ikawapa Wadominican, ambaye ilileta uhasama mkubwa.
tension.
Na katika mapinduzi ya Ufaransa ni Wadominican ndio walioharibiwa na sio Wajesuit. Walikuwa wanatawala mambo haya yote. Kwa hivyo kulikuwa kuna mambo katika kanisa ambayo ilikuwa inataka iweze kurekebishwa ili kuweza kupata kuchukua hatamu. Ilikuwa kwamba katika baraza la Trent, Wakatoliki wengi walisema Biblia na Biblia peke yake. Usidhani kwamba kila kitu katika kanisa Katoliki imekuwa mbaya tu, hapana. Martin Luther alikuwa na mshindo mkubwa na kuna wengi ambao hawakuwa sawasawa. Kwa hivyo kanisa ingesafishwa. Baadaye kulikuwa na tatizo lingine, na tatizo hili lilikuwa hivi kwamba Rumi ilikuwa imeweza kutambulishwa na wana matengenezo kama mpinga Kristo. Basi ikiwa wana matengenezo wameweza kumtambua Rumi kama mpinga Kristo, ni kusema kwamba chochote ambayo Rumi itafanya watu wataituhumu.
Suspicion.
Kwa hivyo, kwa nini tusionekane kama tumeharibu upapa, baadaye tuweze kuifufua, na kwa wakati huo tukisafisha kila kitu ambacho iko kinyume, na baadaye tukaifufua kama nguvu za mwisho ambayo itatawala mashirika mengine haya yote. Je, kuna mantiki hapa? Hii ni ujanja. Na basi kila kitu ambacho kitafanyika na upapa usiokuwa na nguvu pale, watu hawatajali. Hawatasema kwamba haijatoka kwao, lazima imetoka kwingine. Hivyo ndio vikundi vya siri vinavyofanya kazi, na hivyo basi hufanya kazi kisiri. Hebu tuangalie nini kilifanyika. 18:4,
Pius
Papa anamshuhudia Napoleon akijifanya mfalme. Baadaye Napoleon anachukua mataifa ya Vatican, na baadaye Rumi inakwisha nguvu. 1848, Mazzini anashambulia Rumi na Papa anachukuliwa uhamishoni na mataifa yake yanaondoka. Kwa hivyo nguvu hizi zinaondoka na Waprotestanti wanapumzika.
Dangerous.
Hatari sana.
Berthier.
Berthier anachukua Papa. Weishaupt na Wajesuit wenzake walizuia mapato kwenda Rumi kwa kuanzisha mapinduzi ya Ufaransa na kuelekeza Napoleon kuteka Uropa ya Kikatoliki. Papa alipotolewa na Napoleon alitupwa gerezani hadi alipokubali kurudisha kikundi cha Wajesuit. Au labda waliipiga marufuku ili ionekane kana kwamba kuna vita.
In the Catholic Church, imagine.
Jambo hili linashangaza. Vita hivi vya Wajesuit labda tu ilikuwa ni mchezo tu, labda ilikuwa tu ni mchezo hapa, kwa sababu watu hawa ni wajanja mno. Hiyo ni historia. Vita hivi vya Wajesuit dhidi ya Vatican ilimalizwa katika baraza la Verona na mkataba wa kisiri ya mwaka wa 1822. Hiyo ndiyo fungu, na kila kitu tunasema hapa kuna nukuu. Baada ya Papa alipotolewa kutoka katika gereza, alianzisha Ujesuit tena rasmi akitumia barua, yaani neno lake kubwa ambalo Papa anaweza kuandika. Katika 1814 Papa aliandika katika barua hii, ikiwa mtu yeyote atajaribu kulikomesha, yani Wajesuit, watapokea hasira ya Mwenyezi Mungu na mitume watakatifu Petro na Paulo. Kwa hivyo hii ilikuwa tu ni mchezo, labda yawezekana ni kweli, lakini hatujali, hatutajua nini kimefanyika hadi wakati huo, siku mambo yatawekwa wazi. Lakini uhuru wa ibada kwa wote, na wana mapinduzi wanaingia mitaani na wanafanya kitu ambacho wanafaa wafanye. Joseph Bonaparte yuko hapa 1768, 1844, mfalme wa Hispania, na alikuwa ni mkuu wa Freemason pale Ufaransa. Kwa hivyo hapa una mwingiliano wa kimasoni. Hii inatoka katika kitabu cha Wamason.
Napoleon mwenyewe alikuwa Mfreemason mkubwa na sasa anapigana vita katika Uropa yote akiharibu ufalme, na baadaye ana vita na Uingereza. Nani anayetawala Uingereza kwa kipindi hiki? Ni wa Freemason. Kwa hivyo hapa tuna vita vya Waterloo, na hawa ndio majenerali waliopigana katika pande zote mbili. Tuna Michel Ney, tuna E. von Grouchy na wako upande wa Napoleon. Ni wa Freemason mkubwa, huyu ni Freemason mkubwa na Napoleon Freemason mkubwa. Katika upande ule mwingine kuna Blücher, Jenerali Blücher, na mnakumbuka neno la Kijerumani nasema kwamba Jenerali Blücher alimuonyesha Napoleoni mto katika mto Katzbach. Huyu ni Freemason pia. Kuna G. von Schmarnoff, Freemason pia. Kwa hivyo vita hivi, je, ilikuwa ni vita halisi ama ilikuwa ni vita vilivyopangwa? Na je, waliosababisha vita vya kwanza vya dunia ni nani? Huyu ni Kaiser Wilhelm wa kwanza. Hebu angalia, inatoka katika kitabu cha Kifreemason. Amevalia mavazi ya Kifreemason, na huyu ni Kaiser Friedrich wa tatu. Utamuona akiwa na nini? Akiwa amevalia nguo yake ya Freemason, na wanasema kwamba hawa mabwana ni mafreemason. Kwa hivyo vita hivi vyote vilikuwa vimepangwa na Freemason waliokuwa wanatawaliwa na Wajesuit. Kwa hivyo hebu tuangalie Marekani haraka. Kuna jenga hili kubwa la Capitol na kuna jiwe la msingi linalosema iliwekwa kimasoni Septemba 17, 1932. Kwa hivyo kwa wakati huo Marekani ilikuwa inatawaliwa na Wafreemason. Na watu hawajui mambo haya. Taasisi zinaendelea jinsi zilivyokuwa, lakini zimeweza kuvamiwa. Ukiangalia kuhusu mjengo, kuna tai, ishara hizi nyingi ni ibada ya jua. Kuna umithrai katika eneo hili. Katika mpango wa mitaa imewekwa kimasoni, kuna mbuzi aliye juu chini katika mitaa, na una dira na set square pale, na kila kitu pale iko katika 13, na makanisa kimasoni yako katika mitaa ya 13. Mtaa mzima, mji mzima umejengwa kimasoni, kwa hivyo umetiwa wakfu kwa Lucifer na watu hawajui chochote kile. Jengo hilo la White House ambayo ina stela kubwa pale na urefu wake ni 555 kwenda juu, sio 66. Hiyo ni mtu wa juu pale Rumi. Hapa ni 555. Na inafurahisha kwamba 555 ndio Hollywood inayotumia. Je, umesikia katika filamu wanavyosema kwamba je, nambari yako ya simu ni ngapi? Inasema 5555 na wanaendelea kusema. Kwa hivyo ni ya Hollywood. Hollywood ni mbao wanaotumia kujenga ile fimbo ya wachawi. Kwa hivyo ni uchawi mtupu hapa. Lakini wachana na hilo. Kwa hivyo hapa kuna hiyo stela. Je, nani aliyeweka misingi hii? Ni wa Freemason. Hebu tuwaulize maana yake ni nini? Hii ni Encyclopedia of Freemason. Hebu tusome. Obelisk zilijengwa hapo mwanzoni kumheshimu Mungu jua, ni kutokana na ibada ya Kimisri ya Wafalus. Kwa hivyo pale kuna uume wa mtu karibu na White House. Kwa hivyo haifai tuzidi kusoma. Ilitolewa wakfu kwa Osiris,
Anyway,
na hivyo ndivyo jengo lilivyokuwa.
the military structure,
Mfumo wa kijeshi, jumba la kijeshi ni Pentagon, ambayo ndiyo sehemu ya katikati ya pentagramu, ambapo wachawi 13 husimama, yani ili 12 kwa moja ili kutoa laana fulani. Kwa hivyo hii ni mfumo wa kichawi. Kwa hivyo ni jengo lakini ina maana fulani. Baadaye Ufaransa, yeye aliye na falsafa hii mpya kwa ajili ya dunia hii, ilituma zawadi sanamu ya uhuru. Kwa hivyo tuulize UNESCO, manake nasema kwamba mianga 7 inayotoka katika kofia ya Mithra, huyu ni mungu Mithra, anawakilisha ushindi dhidi ya nguvu za giza.
forces of darkness.
Kwa hivyo lazima uelewe kwamba Lucifer anasema kwamba Mikaeli na majeshi yake wanawakilisha giza. Kwa hivyo Yahve, ati Yahve ndiyo shetani. Jambo la kutisha hilo. Kumbuka hilo tulisoma.
Na hapa UNESCO inatuambia kwamba kichwa cha sanamu ya uhuru imewekwa na mianga ya Mithra na moto aliyoshikilia ni jua, na huyu ni mwanamke, lakini Lucifer anaweza kuwa mume na mke, na hapa ni jiwe hilo.
Because it doesn't matter whether Lucifer
Katika eneo hili Agosti 5, 1884, jiwe la pembeni la sanamu ya uhuru inayoangaza dunia yote, yaani kutoa mwangaza, iliweza kuwekwa kwa sherehe na William A. Bourdillon, kiongozi mkuu wa Freemason. Na utaangalia nembo ya kimasoni pale. Kwa hivyo sanamu hii ni ya Freemason na kila kitu ni ya Freemason pale. Texe Marrs anaandika, ikisimama juu ya maji machafu, anainua mkono wake na tochi ya mwangaza. Zawadi kwa Freemason, warithi wa Illuminati. Sanamu ya uhuru ilichongwa na Frederick Bartholdi, mwanachama wa loji ya Kifreemason ya Alsace-Lorraine pale Paris, Ufaransa. Ni sanamu ya muhimu kwa vyama vya siri kupanga kuwepo kwa New World Order. Kwa hivyo 1854 Pius anatangaza kwamba Maria alizaliwa bila dhambi. Na Maria katika kanisa Katoliki ni mtu muhimu, lakini Maria sasa anawekwa katika kitovu na anawekwa rasmi kama mama wa Mungu na kama Mungu mbinguni. 1869 anaitisha baraza la Vatican, na 1870 fundisho la kutokosea kwa Papa ilichapishwa.
Pius summons the first Vatican.
Kwa hivyo hapa tuna Mungu mwingine duniani, na ni Ultramontanism ambao ulishinda, na Wajesuit wanaangalia nguvu zote ziko kwa mtu mmoja. Je, nini inafanyika baadaye? 1917 mapinduzi ya Urusi, na kuna ujumbe huu wa Fatima na kuna mwingiliano wa Uislamu hapa, lakini tutaweza kuizungumzia baadaye. Urusi utaongolewa, Baba Mtakatifu atamtia wakfu taifa la Urusi kwa ajili yangu, na baadaye akawa na maono ya kuzimu, na aliona njozi kwamba Papa atajaribiwa kuuawa. Na sio vigumu basi ikiwa umepanga mambo haya yote kutoka mwanzo kusema kwamba yatafanyika. Unaona, sio vigumu. Hebu tuangalie basi mlinganisho kati ya mapinduzi ya Ufaransa na yale ya Urusi.
They work like this.
Yote yanatokana na maandishi ya kikomunisti ya Freemason, Voltaire na Marx. Na Wajesuit walikamilisha ukomunisti pale Paraguay. Pale Paraguay waliweza kupima kama itaweza kufanyika na wakaikamilisha. Yote hayo yalivunjilia mbali kanisa la taifa. Zote zilimaliza utawala wa kifalme. Yele ya Bourbon na Romanov iliweza kufukuza Wajesuit na hivyo wakawaondoa wasiweze kujaribu tena. Mapinduzi hayo yalileta jamhuri kwa namna tu, lakini yalikuwa ni ya kifalme, yakiweza kuthibitiwa na wale wanaoidhibiti.
In form, but
Na zote ziliweza kutangaza kutomwamini Mungu kama dini la taifa, na zote ziliweza kuleta utawala wa hofu kupitia polisi wa kijasusi, na kulikuwako na hofu kubwa, mamilioni walikufa. Stalin aliua mamilioni ya watu. Na mapinduzi hayo yote mawili yalileta madikteta waliowajibika kuangamiza wapinzani. Sawa sawa, ikiwa inafanyika wataitumia tena. Na masomo ambayo yalipatikana kutoka katika majamhuri haya ya Paraguay ilileta manifesto ya kikomunist ambayo mataifa yote yangeweza kupunguzwa katika punguzo la Guarani ili kuharibu na kuondoa watu wa katikati na kurejesha ukabaila wa kijumuiya wa upapa. Inaonekana kali, lakini ni hivyo jinsi ilivyo. Kwa hivyo Karl Marx 1844 aliandika manifesto ya kikomunisti. Ni hivyo, hapo ndivyo alipoandikwa na ilichapishwa 1848. 1928 Papal Nuncio huko Ujerumani anaongoza chama cha Center Party na anamsaidia Adolf Hitler kuja madarakani. Adolf Hitler ni nani? 1929 Papa anavunjilia mbali chama cha Kikatoliki na watu hapa wako tayari kupiga kura.
Na katika mwaka huu alifanywa mtawala wa dunia nzima, kiburi kikubwa. Na hapa papa anakuwa mtawala wa dunia nzima. Na katika mwaka huo anatia sahini, na hivyo basi anapokea taifa, kwa sababu lazima awe na taifa, kwa sababu yeye ndiye kiongozi. Na upapa sasa unakuwa na kipengee cha kisiasa tena. Na ilikuwa imekufa, haikuwa na kipengee cha kisiasa, kwa hivyo ilikuwa imepokea jeraha lake la mauti, lakini inapokea nguvu zake tena, lakini tena inakuwa mnyama kwa sababu jeraha lake lilipona. Ndipo gazeti la San Francisco lilisema kwamba walipotia saini katika nyaraka hizo, jeraha lake lilipona kwa namna hiyo. Kwa hivyo tuko tayari kwa vita. 1934 Yugoslavia, kikundi ambacho kinaitwa Ustashi kinaanzishwa. Ni kikundi cha kutisha mno. Ilianzishwa na wakamuua mfalme Alexander wa Yugoslavia. Na Ustashi ni kikundi cha kijeshi ambayo inafanana na kile cha Wanazi, na waliwachinja wa Serbia, waliwaua wa Orthodox na kuwalazimisha kuwa Wakatoliki au wafe, wachague kimoja. Na hakuna kitu ambacho kinazungumzwa kuhusu mauaji haya yaliyofanyika hapa. 1941 Koreshi inajitangazia uhuru na mauaji yanaanza. Huyu aliyekuwa papa wakati huo Eugenio Pacelli, na utaangalia familia yake yana mwingiliano wa kimasoni, na wao ndio walikuwa wanaongoza Banco di Romano wakitumia pesa za Rothschild. Na huyu bwana hapa, je, akona ishara za kimasoni? Utamuona hapa katika uchaguzi wake, chumba chake kilikuwa nambari 13 ambayo ilikuwa ni muhimu kwa Freemason, na utapata pale katika pembe tatu ya kimasoni walioitoa. Utamuona pale akiwa na nembo za kimasoni, na Anthony Say alikuwa nayo. Na kitu kingine, kuanzia wakati huo papa alivalia ephod. Hii ni kibandiko kidogo ambacho kilivaliwa na makuhani wa Israeli. Hebu tumuulize Albert Mackey ambaye ni Freemason mkubwa kutuambia maana yake ni nini. Alisema kasisi mkuu wa Kifreemason kuanzia mwaka wa 1859 hadi 1665 anasema kwamba, hebu tusikie, kasisi mkuu wa Kifreemason rasmi huvalia ephod. Kwa hivyo nani kuhani mkuu wa Freemason? Yupo pale, ule ni papa. Kwa hivyo Pacelli anatembelea Marekani na azungumza na huyu bwana, huyu ni Rais Roosevelt, na ilikuwa ni picha ya loji ambayo hawakutaka iweze kuondoka nje, lakini walikasirisha kwamba imetoka nje. Inaonyesha Roosevelt akiwa na nguo zake za kimasoni, na pale inamuonyesha akiwa na fez kichwani kwake na anapokea salamu ya kimason. Hebu angalia jinsi wanavyosalimiana. Na cha kushangaza ni fez ya kushangaza, tutaiona baadaye kwa nini na maana yake ni nini na kwa nini wanavaa zile fez. Na anamchagua Myron Taylor kama mwakilishi pale Vatican. Na hebu tuangalie viongozi wa Kifreemason pale Marekani kutoka katika tovuti tofauti. Kutakuwa na watu tofauti, lakini ni vile vile. Hebu tuweze kuangalia nani anayetawala sasa. Bill Clinton 33, Newt Gingrich, Jack Kemp 33, Thurmond 33, Colin Powell, Jesse Helm, Barry Goldwater, Al Gore pia ni mkuu sana Freemason. Na baadaye hapa John Monroe, Andrew Johnson, B. James Garfield, McKinley, Roosevelt, Gerald Ford, Ronald Reagan, George Bush, wote. Yitzhak Rabin, Yasser Arafat, Prince Philip, Duke of Kent na wengi. Na hapa ni wengine. Kuna Saddam Hussein hapa. Jambo la kushangaza ni Freemason mkubwa. Tony Blair ni Freemason. Gerhard Schroeder alikuwa ni waziri mkuu wa Ujerumani. Benjamin Netanyahu 33, Yasser Arafat 33, Ronald Reagan, Gorbachev, Helmut Kohl, Shimon Peres alikuwa pia mwanachama huo.
Paul is also committed. Francois Mitterrand,
Mitterrand wa 33 alikuwa ni mkuu pia pale.
all the
Wote hao walikuwa Freemason.
were Freemasons. Some more.
Wengine, Joseph Stalin alikuwa Illuminati, alikuwa ni mwanachama wa Grand Orient Lodge. Leon Trotsky, Kissinger alikuwa ni kikundi baraza 300. J. Edgar Hoover, Cecil Rhodes, Alex Rhodes, Walt Disney alikuwa Freemason.
Disney was a 30.
Olive Palm, Al Gore, Joseph Mengele, huyu ni muuaji wa Wanazi, alikuwa ni Illuminati.
Mengele, that Robert McNamara.
Robert McNamara, wataje. Billy Graham, pole sana.
Oops, sorry. Colonel
Colonel John Glenn, Buzz Aldrin, kila mmoja aliyekuwa katika anga za juu ni Freemason wa juu sana. Edgar Mitchell,
all the way Francis Bacon,
wote hawa, Francis Bacon, David Owen na hawa wana wazungumzaji.
I'm just Alan Greenspan, Peter
Peter Wallenberg, Queen Elizabeth pia ni huyo mkuu.
of the Builder, Queen Beatrix, she's the committee Prince Bernard of
Huyu ni Beatrix, huyu pia ni mkubwa Bernard, na pia tunaweza kuendelea tena tena. Ted Kennedy, Rockefeller, David Rockefeller, Hillary Clinton ni mkuu sana katika Freemason. Albert Pike, Russell na Otto Hosberg, Weishaupt na wengine wote.
Bertrand Russell.
Huyu ni Edgar Hoover, huyu ni Eisenhower, wote wanaheshimiwa kwa shahada ya 33 katika sherehe spesheli ya White House, na hawaoni aibu kwa ajili ya mambo haya.
Just about all the presidents
Na marais wengi wa Marekani katika kikundi cha sehemu ya marais pale, ukiingia pale utapata hizi picha zao, na mimi nilizipiga picha kutoka pale na baadaye nikaondoka.
in the presidential gallery of the
Picha hizi ziko pale katika lodge za Kifreemason.
there they all
Wote utawaona pale kama wa Freemason.
as we look at the American
Ukiangalia dola ya Marekani, kuna vitu za kushangaza zilifanyika kwa wakati wa Roosevelt, na kuna ishara hii hapa katika dola. Hatuna muda wa kuangalia mambo haya, kwa Mungu tunaamini. Na moja, ukiangalia ishara hapa inasema Annuit Coeptis Ordo Seclorum. Ukiziweka chini juu uko na ASNO ambayo ukichanganya inaleta Mason.
Mason.
Kwa hivyo unapoenda upande ule mwingine kuna vitu pale vya kushangaza, kwa mfano Arito, kuna mengi ya kuzungumzia, lakini ikiwa utaenda kwa sehemu moja pale kuna mwezi nusu na kuna kitu fulani pale ni ndogo sana, lazima uifanye iwe kubwa, na utaona kwamba ni bundi mdogo, bundi mdogo, bundi akiwa katika mwezi nusu.
And interesting things. If you go to through a magnifying a little owl in a half. And this
Na hii hapa utaona utando wa buibui.
lot of
Kuna ishara nyingi hapa, na unapoenda katika sarafu za zamani, miungu wale walikuwa na uhusiano na bundi. Na tulipoenda katika hiyo grove ya Bohemian, walikuwa naabudu nini? Walikuwa naabudu bundi mkuu wa Bohemia, na marais wengi wa Marekani wanampigia magoti huyu bundi wa Bohemia.
Now look at
Na unapotazama ishara hii, kuna jicho la Lucifer haijawekwa katika pembe tatu, na itakapowekwa kwenye pembe tatu atakuwa na ufalme wake. Huyu ni Annuit Coeptis ambaye inasema Novus Ordo Seclorum, inasema hali mpya wa mambo. Kuna viwango 13 ya chini ni mwanzo wa uhuru wa Marekani, lakini ni kuanzishwa kwa Illuminati pia.
the independence of the
Kuna utando wa buibui ikiwakilisha wana New Age, na hapa utapata ile kamba ya shetani, utaiona pale katika kanisa ya Kirumi, na utapata Anubis na Phoenix ikiwakilisha Jupiter, mungu Jupiter, na kuna fuvu na mifupa ikiweza kulinganishwa na Jupiter. Na ishara hizi zote zinatuambia mambo ya kushangaza. Kwa upande ule mwingine kuna ishara hii hapa, kuna manyoya ya mikia, kuna mikuki 13, matawi 13, pentagram 13, kwa namna zimewekwa kwa namna hexagram, kuna tai na kuna neno hili hapa, kutoka kwa mengi tunapata moja, Yaani kuweza kuunganisha mataifa yote. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya watu wa New World Order katika dola. Kwa hivyo dunia itaenda kuunganishwa kwa serikali moja, na serikali hiyo itaweza kuongozwa na Lucifer na sio Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anajua kuhusu jambo hili, analiruhusu, lakini yeye ndiye anayetawala. Anatuambia mambo hayo kabla ya wakati kwamba yatafanyika. Na baadaye mwisho wa mambo ni kwamba Yesu Kristo atatawala katika ulimwengu huu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tukiangalia kuhusu ishara ya zilizo katika dola, na tuliangalia kwamba ishara hizi ni za kimasoni na zilipatikana na kuonekana katika dola wakati wa Roosevelt. 13:11 Ufunuo, na alimwona mnyama mwingine akipanda kutoka nchi, ilikuwa na pembe mbili kama ya mwana kondoo, na alinena kama joka. Tutazungumzia unabii huu kwa ndani katika fundisho linalofuata. Na alitumia mamlaka ya mnyama wa kwanza ambaye ni Ukatoliki, naye awafanya hao wakao duniani kumwabudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake lilipona. Kwa hivyo kuna taifa la Kiprotestanti ambayo itashurutisha mafundisho ya upapa, lakini ni katika fundisho lingine ambalo linaitwa wanyama wawili kuwa marafiki. Tukiangalia katika mjengo, hapa ni kanisa la St. Peters, hapa ni jengo liitwalo Capitol, na mjengo unafanana, na jengo hili liliweza kuchorwa na Freemason, na wa Freemason wanatawalwa na nani? Na wa Jesuit. Hebu tuangalie kuhusu ishara hapa na tuangalie mambo hapa ya kushangaza. Hapa tuko tayari kwa vita vya pili vya dunia, na wahusika wakuu ni hawa hapa. Kuna Winston Churchill, na alikuwa ni nani? Mfreemason wa shahada 33. Tuliangalia Roosevelt akiwa amevalia nguo zake za kimasoni, alikuwa ni Mfreemason wa shahada 32 au 33. Na baadaye tunaye Stalin, alikuwa bila shaka ni mwanachama wa Grand Orient, alikuwa Mfreemason mkubwa wa kwa upande mmoja. Hebu tuangalie ripoti wa Balozi Harriman akiandika kutoka Moscow. Anasema Stalin alishukuru kwa msaada ya Marekani kwa viwanda vya Kisovieti wakati wa vita. Alisema kwamba takriban viwanda vyote vikubwa katika Usovieti vilijengwa na Wamarekani au kwa msaada wao. Kwa hivyo theluthi nyingine ilikuwa ni Waingereza. Kwa hivyo nani alijenga Usovieti? Watu wa Magharibi. Watu wa Magharibi ndio walioijenga. Hapa utaangalia Churchill kwa nguo yake ya kidruid na akiwa na rafiki zake wa kidruid. Kwa hivyo hizi ni kweli zilizoko na sio dhana tu. Je, unakumbuka Pearl Harbor? Ni bahati nzuri ni kwamba miaka 50 ya usiri umeweza kuondoka, na tunagundua kwamba mambo haya yamewekwa wazi kwamba walijua kwamba Pearl Harbor ingeshambuliwa. Je, hilo ni kweli? Na walichagua kutofanya jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu walitaka tukio ili kuanza vita. Katiba ya Marekani isingewaruhusu kuingia katika vita. Walihitaji tukio na wakaiunda. Bila shaka hii ni mauaji ya watu wengi ya watu wao wenyewe, kwa sababu walijua na ni ukweli wa umma, ipo katika habari. Miaka 50 ya usiri imekwisha na ni kweli, hawezi kuikataa. Kwa hivyo Marekani hapo kitambo iliua watu kwa mamia ili kuruhusu kitu fulani kiweze kufanyikana ambacho kisingefanyika. Kwamba ilifanywa vyema mara ya kwanza, je, unadhani wanaweza kurudia tena? Je, upande ule mwingine? Hitler. Nilijifundisha mengi kutoka kwa Jesuit. Hakuna kitu kilichotukuka sana duniani kama vile mfumo wa kanisa Katoliki. Niliazima mambo mengi kutoka katika shirika hili. SS iliundwa kulingana na kanuni za Kijesuit.
Himmler, kiongozi wa SS, alikuwa na ushirika na Wajesuit kupitia baba yake na ndugu yake. Hitler alimwambia, namuona Himmler kama Ignatius Loyola wetu. Na Joseph Goebbels alikuwa ni Mjesuiti. Kwa hivyo pande hizi zote mbili, nani anayewadhibiti? Nguvu zile zile. Hii inaitwa upande na upande mwingine. Goebbels, Himmler, watu hawa walikuwa Wajesuiti, walikuwa wa kifashisti. Adolf Hitler alikuwa mfashisti akitumia ishara ya Mungu jua, msalaba wa Kimaltese, ishara ya jua, na hapa yuko pamoja na Hindenburg mwenyewe alikuwa ni Freemason. Mambo haya yamepangwa tu, akiwavutia vijana upande wake, na wakuu wa Wakatoliki waliomsaidia Hitler ni Franz von Papen, na alikuwa ni kiongozi wa chama cha Kikatoliki na alimsaidia Hitler kupata nguvu. Kwa hivyo kanisa Katoliki limsaidia Hitler. Na hizi ni picha wana maana ya kimasoni, lakini tutaona haya baadaye. Kuna Rex Adler ilichaguliwa kama ishara ya kimasoni, na muungano huu wa kiserikali. Angalia saluti hizo ambazo nazipiga pale, na hapa yuko pamoja na viongozi wa kanisa, na hapo utaangalia makardinali wakipiga saluti ya Heil Hitler. Kwa hivyo kanisa iliweza kuhusishwa na Wanazi, na hapa kuna makardinali wengi wanaotoa saluti ya Heil Hitler. Papa na Führer, utakumbuka kwamba hadi siku hizi kuna uchungu mkubwa kuhusu Papa Pius ambaye ametangazwa kuwa mtakatifu kwa sababu ya mwingiliano wake na Wanazi. Na hapa kuna Reichsbishop Ludwig Muller. Huyu ni Mprotestanti ambaye anamsalimia Adolf Hitler. Yule wa kitambo alikuwa ni Mprotestanti, hakuwepo tena kwa sababu Adolf Hitler alimuua, na huyu hapa alikuwa tu ni kikaragosi kwa upande huo wa dini, na Wakatoliki na Waprotestanti wanafanya kazi pamoja. Hebu tufikirie kuhusu vita. Nani aliye tatizo kwa namna ya kanisa Katoliki? Kwanza, kanisa la Orthodox pale mashariki ilikuwa ni tatizo, vita vya kwanza vikaimaliza. Osa alikuwa ameondolewa, na kanisa la Orthodox ilikuwa imekaliwa na kama makanisa yote kutumia ukomunisti usiomkubali Mungu. Lakini viongozi wa ukomunisti walikuwa Wakatoliki. Na ni kweli kwamba nimesafiri katika nchi hizo na watu wa zamani pale wananiambia kwamba sasa tunaelewa kwa nini viongozi wa himaya za kikomunist waliweza kuhudhuria kanisa Katoliki. Kwa nini basi ikiwa wao wako wanamkubali Mungu, kwa nini wao Wakatoliki? Na jeshi hili linajengwa, lakini Ujerumani imegawanyika. Kaskazini ya Ujerumani na hasa hasa sehemu ya mashariki ni Waprotestanti, ni Walutheri, na wana mgusano na upapa, mgogoro mkubwa. Lakini kusini ya Ujerumani ni Wakatoliki. Katika nchi za Kiorthodox kama vile nchi yote ya Usovieti, wa Orthodox ndio wanaongoza akili za watu. Lakini ukomunisti ulipochukua, hiyo iliweza kumalizwa au kukandamizwa, na kanisa ya Kiorthodox ilikuwa imekaliwa na serikali. Lakini kukaja na vita hivi. Ishara zinazobebwa hapa ni ishara za Lucifer. Zinatumika katika theosofia na utaziona pia. Utaona swastika na joka yule anayeona. Na Adolf Hitler alikuwa ni mchawi. Kwa sababu alikuwa Mjesuiti, huko nje alikuwa ni Mkatoliki. Utapata swastika katika miguu ya Buddha, na kumbuka ni jinsi nilivyowaambia, ni kasisi wa Kijesuit anaitwa Stempler aliyeandika kitabu Mein Kampf. Kwa hivyo Mjesuiti aliandika kitabu kile. SS Ilikuwa na ishara zile kama fuvu na mifupa, na Mein Herr inamaanisha heshima yangu na utii wangu.
Meine Ehre, Loyalty.
SS iliweza kuundwa sawasawa na kanuni za Kijesuiti na ikawa ni idara mpya ya ujasusi, na yeyote ambaye hakuweza kutii mfumo aliuawa. Na tunasoma mengi kuhusu Wayahudi milioni 6 walioharibiwa, lakini hatusomi chochote kuhusu milioni 2.5 ya watu mashujaa wa Ujerumani, maprofesa, watu wenye hekima, watu wenye kisomo cha juu wa Jerumani waliouawa na Adolf Hitler. Unajua kwamba watu wanaofikiria hawezi kuvumiliwa katika tawala kama hizi. Shusha mawazo. Lazima tuwe na watu wa juu na watu wa chini. Tuwe na watu wajinga, punda, na tuwe na watu wa juu sana. Jambo la kuudhi mno. Kumbuka kwamba gazeti la Wajesuit inaitwa Civiltà Cattolica inasema kwamba ufashisti ndio namna ya utawala inayofanana na uongozi wa kanisa Katoliki. Ufashisti unashangaza. Hebu tujifunze zaidi. Ufashisti ina kiongozi mmoja mkubwa. Unaona kwamba papa atakuwa kiongozi baadaye, kiongozi mmoja akithibiti watu wote, na watu wanaamini kwamba wako huru kwa sababu wanapata kila kitu ambacho wanahitaji. Kinyume na ukomunisti, wanaweza kuwa na haki ya kumiliki mali, lakini unahakikishwa na mtu mwingine. Na hapa utaona hizi fasciae, angalia fimbo zilizofungwa pamoja, na inawakilisha nguvu, na ilikuwa ni ishara ya mamlaka. Na anapokuja kula kiapo katika kilima cha Capitoline, pale ambapo Vatican ilipo, na kusema, na anapokubaliwa kuwa kiongozi na watu wake, alifunga fimbo hizo kwa matawi na aliyaweka pale katika kilima hicho. Kila kitu kinarudi Rumi. Kwa hivyo unapopata fasciae, lazima ujue kwamba Rumi inatawala pale. Yaani himaya za kifascist zilikuwa zinatumia fasciae. Inaweza onekana hivi pamoja na shoka, ama inaweza kuwa ni mkuki sawasawa na mapinduzi ya Ufaransa. Je, tunaweza ipata wapi fascia nyingine? 1848 rais aliyekuwa madarakani alishindwa, lakini baada akashinda. Cleveland alichaguliwa tena kwa kipindi kingine cha pili. Pale tai wake wanasimama juu ya fascia. Je, unaiona pale? Ufashisti umefichwa katika taifa la Marekani. Je, unaona kwamba taifa la Marekani lazima iwe tofauti na ufashisti? Lakini ya kushangaza, jengo la Marekani unapoenda juu pale unapata fascia, fascia, fascia. Kwa hivyo ni kusema kwamba taifa la Marekani mwishowe ingekuwa ni himaya ya kifashisti. Hakuna mtu angeamini mambo haya miaka 50 au miaka 100 iliyopita ama miaka 10 iliyopita, labda hata miaka 5 iliyopita. Siku hizi inaonekanaje? Je, kuna udhibiti wa serikali juu ya kila mmoja kama ilivyokuwa wakati wa SS? Ukitembea, je, kuna sheria mpya ambayo inakuja ambayo itatazama watu? Ndio ama hapana? Ndio. Kuna hiyo sheria ya Patriot. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Je, hiyo ni serikali ya namna gani? Utaiona pale. Je, unaona kwamba fascia hapa nyuma ya mimbari ya bunge la Marekani? Angalia nyuma ya kiti pale, kuna kitu kama shoka. Kwa hivyo walijua mambo haya, walikuwa na subiri nafasi na muda fulani. Sarafu za Kirumi ziko na fasciae, kuna fasciae nyuma pale na kuna moto pale, kuna dola, kuna fasciae katika dola na marais wanaketi karibu na fasciae. Hata Abraham Lincoln aliketi katika kiti ambacho kina fasciae.
Na nembo hii ya walinzi wa kitaifa, kuna fasciae na kuna fasciae katika sanamu ya uhuru. Hebu tusome kitu Anthony Sutton aliandika. Huyu aliandika kuhusu Skull and Bone, alijifunza katika University of London na ni mtu mkuu sana. Hebu tuangalie anasema nini.
The order creates
Jinsi ambavyo kikundi hiki kinaunda vita na mapinduzi, ambaye inazungumzia Skull and Bone ambaye ni Wajesuit wakiwa wanajificha, kwamba historia ya kazi ya Illuminati yaweza kutambuliwa kwa namna ya Kihegeli.
history of the order can Hegel
Yaani Hegel, huyu bwana mkubwa aliyesema kwamba hebu kila wakati tengeneza sehemu mbili, kuna pande moja na upande ule mwingine, zisugue pamoja, nani anajali watakao kufa, na baadaye unakuwa na makubaliano na unapata kitu unachokihitaji.
always
Kutokana na mwongozo huo, vita vilivyopangwa yaweza kuleta historia iliyobashiriwa. Kwa mfano, wanaposema kwamba wanapoleta migogoro iliyosimamishwa, tumezungumzia mambo haya.
the synthesis
Matokeo ya makubaliano ni kusimamishwa kwa New World Order. Bila migogoro iliyosimamiwa, New World Order haiwezi kutokea. Kazi za watu binafsi katika jamii haiwezi kutuletea matokeo haya, lazima iundwe.
therefore it has to be created.
Kwa hivyo, unaposikia vita hapa ama vita pale, mapinduzi hapa, mapinduzi pale, mapinduzi lazima yafadhiliwe. Hausikii sehemu pesa zinatoka kufadhili mapinduzi. Nani anayefadhili mapinduzi haya? Unaona? Kwa hivyo pale uko na Nazi wakipigana na Wasovieti, North Korea, North Vietnam, na wote wanapambana na Marekani, na migogoro inasukuma dunia kufikia serikali moja ya kitaifa. Je, shetani anataka hili? Anahitaji dunia ya serikali moja. Kwa hivyo kwa falsafa ya Kihegeli, migogoro ya haki ya kisiasa na mirengo wa kulia na kushoto ni kitu muhimu sana kuleta historia na mabadiliko. Je, unagundua kwamba katika kila nchi kuna mrengo wa kulia na chama cha mrengo wa kushoto? Na katika nchi ya Marekani pia kuna mirengo miwili, kuna mbili. Kwa hivyo, hebu tuangalie kuhusu jambo hili. Woodrow Wilson, rais, alisema hivi. Huyu ni rais alisema, watu wakubwa sana hapa Marekani katika nyanja ya biashara, viwanda, wanajua kwamba kuna nguvu fulani iliyopangwa kamilifu yenye siri, na ni bora kabisa kutoishtumu ikiwa wangetaka kuishi. Kwa hivyo kuna nguvu ambazo zinatawala mambo. Karl Marx alileta ukapitalisti kama upande mmoja na ukomunisti kama upande ule mwingine. Kwa hivyo kuna Wajesuits wanaosema ukapitalisti na kuna Wajesuit wanaosema ukomunisti. Na wanapokuwa wanagongana kwa mfumo wa Kihegeli, inaleta jamii ambayo sio ukapitalisti wala kikomunisti. Kwa hivyo kwa namna ya Kihegeli, makubaliano hutokea kwamba taifa linakuwa Mungu na watu wanakuwa watiifu kwa serikali. Ikiwa utafanya kitu ambaye serikali haitaki, basi wanakuua. Hivyo ndivyo Adolf Hitler alivyofanya. Milioni 2.5 ya Wajerumani waliuawa. Je, kazi ya bunge ni nini? Hebu sisemi haya mambo, nasoma tu. Huwa watu wananishutumu kwa mambo haya. Huwezi kuamini. Usinishutumu mimi, waandikie watu hawa na nukuu tu. Je, kazi ya bunge ni ipi kwa Wahegeli? Ni kuwaruhusu watu kuhisi kwamba maoni ya watu yana faida na kuruhusu serikali kupata machache yenye kufaa kutoka kwa hekima ya umma.
May accidentally demonstrate. All right? Now let's see Hegel puts it himself.
Kwa hivyo, Hegel anasemaje? Huyu ni mwanafilosofia mkubwa ambayo wanasiasa wanakuja kumsoma. Wanasema kwamba, anasema kushiriki maoni yao yaweza kuwafanya kuona kwamba yanakubalika na kwa hivyo kuridhika.
And enjoy the satisfaction of feeling themselves to count for something.
Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi tu ni wajinga tu. Kwa hivyo unapopiga kura, unampigia nani kura?
I'll tell
Nakwambia unampigia, huwa anasema haya mambo sana kwa sana, unampigia shetani kura aliye mweusi ama mweupe.
Makes no difference.
Kura haileti tofauti. Hii ni mchezo, siasa ni utani. Vita, migogoro iliyopangwa kwa mataifa kwa Wahegeli ni matokeo ya mgongano wa dhana mbili. Kama vile John Dewey, mpendo wa Kihegeli wa elimu ya kisasa, kwa udhibiti wa mfumo wa elimu ya New World Order, anasema vita ni mhubiri mkubwa wa ubatili wa ubinafsi wa watu, humaliza ubinafsi ya kudai kwamba ana mali au haki ya kuwa na mali.
Or as his family.
Je, ulipata hilo? Ni kusema kwamba je, Rumi inafikiria hivi? Nitakuonyesha barua za Papa ambazo zitakufanya uogope mno. Mpya kabisa. Hebu zilinganishe na katiba ya Marekani ambayo inasema kinyume na mambo haya. Kwa hivyo, hao wasomi, serikali ni kuu na watu wachache wanaongoza serikali ni kama Mungu na wengine ni ng'ombe tu. Katika vitabu vya kisiasa, vita na mapinduzi ni kama tukio ya kiajali ya migogoro. Huwezi kupata ndani ya vitabu hivi ushahidi kwamba mapinduzi inahitaji ufadhili na chanzo cha ufadhili huu hutoka Wall Street. Uwezeshaji wa migogoro, ufunguo wa historia ya kisasa. Hawa wakuu wanaoshirikiano na wanazi pamoja na Wamaksi hucheza katika pande zote kwa sababu huu ni mchezo wao. Katika kazi hii tutaonyesha dhana kwamba historia ya dunia tangu mwaka wa 1917 ina migogoro ya kimakusudi ikiwa na lengo la kuleta New World Order. Hebu tuangalie jinsi inavyofanyika. Hapa kuna kikundi, upande mmoja ni Umaksi wa Kirusi na upande ule mwingine ni Nazi ya Ujerumani. Nani anayewafadhili? Nani anafadhili Warusi? Guaranty Trust Company. Nani anafadhili wa Nazi? Guaranty Trust Company. Na pale uko na Harriman wa Harriman and Company. Watu wale pale uko na Harriman Nashi. Watu wote, mtu mmoja anafadhili sehemu zote mbili. Na baadaye kuna mapinduzi ya Bolshevik 1917, 1933, Hitler anaingia madarakani, na baadaye kuna mgogoro na faida kubwa, na baadaye vita vya pili vya dunia, Umoja wa Mataifa unaundwa. Imeweza kufadhiliwa na sehemu moja. 1945 mashindano ya kinuklia, 1950 mahujaji wanaanza kwenda kumtembelea Maria, 1950 Francis Matthew anaitisha vita vya kinuklia na wanaanza kubishana kuhusu mambo haya. Hebu tuangalie Stalin aliua wangapi? Zaidi ya wahanga milioni 1,600,000 hadi mwanzoni mwa mwaka wa 1922. Nyaraka rasmi zaonyesha kuwa wengi wao walikuwa makasisi, walimu, masista na kanisa la Kigiriki. Baadaye mateso yakajumuisha Walutheri, wa Reformed, wa Baptist, wa Methodist na hasa wa Mennonite. Kusambazwa kwa Biblia iliharimishwa kwa adhabu ya uhamisho. Hivyo ndivyo Stalin alivyofanya. Stalin aliua mamilioni. Tunasikia kuhusu Wayahudi milioni 6, lakini fikiria kuhusu milioni 40, watu milioni 40 waliouawa na Stalin. Huu ni muuaji mkuu wa dunia hii. Na huko Dallas, Rais Kennedy, je, kisa chake? Huyu ni Kennedy, alimuoa huyu msichana mzuri Jacqueline Kennedy, na walikuwa wanaletea Marekani vita vikubwa, na kila rais lazima ashiriki. Na baadaye rais huyu anakufa na huyu hapa anachukua, anaitwa Lyndon Johnson. Je, unajua nini kuhusu Lyndon Johnson? Lyndon Johnson, rais lazima kule kiapo kutumia Biblia, lakini Lyndon Johnson alikataa kutumia Biblia. Lyndon Johnson aliapishwa na hakimu Sarah D. Hughes masaa machache baada ya mauaji. Sarah alileta Biblia kwa ajili ya sherehe ya kuapishwa, lakini badala yake walileta kitabu cha misa iliyopatikana katika ndege. Kwa hivyo anaapa akitumia kitabu cha misa na anakataa Biblia. Je, inakuambia jambo? Kuna jambo hapa.
Kwa nini huyu rais afe? Alikuwa Mkatoliki bila shaka. Je, inawezekana kwamba sio Wakatoliki wote wanaodanganywa? Na hii ndio gari jinsi ilivyo kuwa ikisafiri, na huyu ni Kennedy anamsaidia huyu askari kupanda wakati ambapo rais alipigwa risasi. Na hapa ni maua aliyopokea. Hapa ni Dallas 11/22, Novemba 22, 1963, John Fitzgerald Kennedy, rais wa 35 wa Marekani, alitembelea Dallas. Jambo la kushangaza. Tarehe ni 11. Hiyo ndio jengo ambayo alipigwa risasi kutoka pale. Wanasema hivyo, na hebu tunaiweka kubwa kidogo. Na kuna bango pale ambapo wameandika kitu kilifanyika hapa. Novemba tarehe 22, jumba hili lilipata umaarufu wakati Lee Harvey Oswald alipomfuatilia risasi na kumuua Rais John F. Kennedy. Wametia mstari pale, unaona. Na watu wengi hawaamini kwamba Lee Harvey Oswald alimpiga risasi rais. Gari za rais zilishuka hapa chini, mti huu haukuwepo, na alipigwa risasi kutoka katika dirisha ile pale, na ilifanyika sehemu ambapo nimesimama hapa. Na alipokuwa akishuka hapa chini, alikuwa anatembea katika upande wa barabara, na watu wengi walikuwa katika pande zote mbili, na kuna kilima kidogo hapa, na unapoenda pale juu kidogo kuna ua la mbao, na unapotazama kupitia ua ile ambayo waweza kutazama barabara. Na wakati ambapo risasi zilipigwa, zaidi ya watu 100, hata polisi pia hawakukimbia kwenda huku, lakini walikimbia juu ya kilima hiki kwenda katika ua. Kwa nini walienda mbele ya rais na sio nyuma ya rais? Wanasema kwamba Lee Harvey Oswald alimpiga risasi kutoka nyuma, na yeye ndiye aliyempiga risasi peke yake, na alimpiga kutoka nyuma na akampiga hapa hapa hivi. Jambo ni risasi ya kushangaza, lakini na tatizo moja. Kwa sababu kichwa cha rais haikuenda mbele, ilirudi nyuma na ilimpiga katika koo. Na kulikuwa na donda ndogo mbele na kuna donda kubwa nyuma. Ni kusema alipigwa risasi kutoka wapi, mbele ama nyuma? Alipigwa kutoka mbele. Sio hilo tu, kulikuwako na risasi nyingine kutoka sehemu zingine kando, na zikaweza kukutana na zote zikampiga rais. Na kuna ushahidi kwamba yule dereva aliyekuwa na mkono wa kushoto aligeuka na kumpiga rais risasi. Alikuwa na risasi nyingi. Kwa mashahidi waliokimbia kuelekea lile ua la mbao, zaidi ya 100, wengi wao ila tu wanawake wawili waliodhihakiwa waliuawa pia. Je, hilo halishangazi? Je, unadhani kwamba mashahidi wote kufa ni jambo la kawaida? Kuna hii ni kuficha mambo. Hii ni ua ile, na unapoitazama utaangalie mtu akiwa nyuma ya ua hilo angepiga risasi. Hivyo ndivyo ungetazama kutoka katika ua ile, na najifanya kwamba niko pale, na angepiga kutoka hapa na kumpiga kutoka kando hapa mbele. Na kichwa cha rais, cha kushangaza ni kwamba kichwa chake kilirudi nyuma na sehemu ya kushoto. Kwa namna hiyo ni kusema kwamba alipigwa kutoka mbele. Je, hilo ni kweli? Kwa hivyo, je, nasema mambo haya ama je haya mambo yanajulikana? Ni mambo yanayojulikana, lakini wanakataa, serikali inakataa kwa sababu wana mkosaji mmoja, Lee Harvey Oswald. Hili ndio eneo alikufa karibu na ua ile. Hebu tuangalie jinsi ambavyo JF Kennedy alivyokufa, na hebu tuangalie filamu hii ya televisheni na baadaye uweze kuamua. Tutamsikia anayezungumza hapa. Turejelee katika siku hiyo ya pale Dallas. Tarehe ilikuwa Novemba 22 kabla ya saa 6 mchana.
Kwanza umati ulikuwa mkubwa, lazima mlolongo wa magari ilipokaribia jengo la Elite. Ni hapo ndipo magari hayo yalipokiuka sheria ya walinzi wa rais. Gari lilipopinduka ilipunguza mwendo kutoka maili 40 hadi 7. Hapo ndipo risasi lilipoanza kufyatuliwa. Kwa dakika 6 gari la Kennedy lilipigwa kwa marisasi. Kennedy akawa amelishikilia koo lake. Kennedy alilipuliwa na anasukumwa kwa nguvu ya risasi nyuma na kisha kushoto. Hapo ndipo gari la rais lilipoongeza kasi. Lyndon Johnson, rais mpya, aliamuru kuwepo na jopo ya kuchunguza uhalifu huo. Kamisheni ya Warren ilitupa matokeo rasmi kwamba Lee Oswald alifanya kazi ile peke yake. Lakini ikiwa risasi zote tatu zilitoka nyuma, kwa nini kichwa cha rais kilirudi nyuma? Kwa nini watu pamoja na polisi hawakukimbia kuelekea lilipokuwa jengo alimokuwa Oswald, lakini kuelekea lile ua la mbao? Ikiwa kamisheni ya Warren ilikuwa sahihi, kwa nini mashahidi wanadai kuona kitu tofauti kinyume na kile cha ripoti? Watu zaidi ya 177 walikufa kwa sababu walijua mengi. Kennedy alipokufa, operesheni ya kufunika ilianza. Mashahidi walitishwa na wengi waliuawa. Jean Hill aliyehojiwa baadaye, risasi ilifyatuliwa na alishika kifua chake, kilikuwa na tofauti wa dakika chache na risasi zingine zikapigwa na gari likaongeza kasi. Pamoja nami ni Jean Hill aliyekuwa karibu na gari la rais kuliko yeyote yule wakati wa mauaji. Dad Hill ni mwalimu kutoka katika Dallas kwa miaka 25, amekuwa akihofia maisha yake. Najua kwamba watu wawili waliodai kwamba ni walinzi wa rais walikuhoji baada ya mauaji yale. Je, walikuuliza nini? Waliniuliza nilichokiona. Niliwaambia niliona kichwa cha rais na nilimuona aliyefuatua risasi na nilisikia risasi 6, lakini wakaniambia sikusikia chochote. Je, ulihojiwa na kamisheni ya Warren? Ndio, nilihojiwa na msimamizi wake, naye alijaribu kudhihaki yote niliyoyasema. Alitunga mengi kunihusu kama vile kuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa.
To just downright lying.
Tuligundua ukweli kwa miaka 25, hakuna aliyeweza kuthibitisha kivingine.
Inspector who came up with the so-called
Askari huyu ndiye aliyekuja na dhana ya risasi ya kimiujiza ambayo inasema kwamba risasi moja ilipita kupitia kwa Kennedy na gavana wa Texas John Connally. Risasi hili lilipatikana katika kitanda cha Connally hospitalini. Ukweli ungejulikana na kutoka nje ingeonyesha njama. Njama ya kuua rais ilihitaji kisingizio na mtu wa kusingiziwa. Kuna mengi ambayo yasingefaa kuona, kama vile kipimo cha mafuta iliyofanywa kwa Oswald kuonyesha kwamba hakufyatua risasi, ama ile kamera iliyogundua sehemu alipokuwa Oswald, ama barua ya Oswald kwa Hunt akiomba majukumu mengine. Hunt tunayemjua ni Howard Hunt wa CIA aliyetumia ofisi moja na Oswald pale New Orleans. Ofisi ilikuwa ya Guy Banister, mfanyakazi wa FBI. Anwani hii haikuwa tu ile ambayo Oswald alitumia kuchapisha vijikaratasi vya kumuunga mkono Castro, bali akaunti zilikuwa za CIA. Howard Hunt pamoja na CIA na Banister pamoja na FBI na Lee Oswald wote katika ofisi moja.
Kennedy's motorcade was arranged to make two turns, taking him directly.
Magari ya Kennedy yalikusudiwa kufanya mizunguko miwili na kumpeleka hadi palipokuwa na mzunguko. Risasi ya kwanza ilitoka katika ua la mbao, ilimpiga kooni, na ya pili ilitoka kwa jengo la Daltex karibu na ghala la vitabu na kumpiga mgongoni. Ya tatu ilitoka kusini magharibi ya pembezoni mwa ghala la vitabu, ghorofa ya 7. Ya nne ilitoka Daltex, ilimkosa na kumpiga mtu mwingine. 5 na 6 zilifyatuliwa mara moja kutoka kwa ghala na kutoka kwa ua la mbao. Kichwani moja kutoka juu kwenye mbele na nyingine kutoka mbele kumrusha nyuma.
Then, an instant later, one from the front, tossing him back.
Here you see the passenger in the front turning back, looking
Tazama huyu mbele akizunguka, anamtazama rais, badala ya kwenda kumsaidia anageuka, dereva anazunguka, anatoa bastola na kumpiga risasi. Tazama msururo huo Kennedy alipigwa risasi koani.
Driver now begins
Dereva anazunguka kwa mkono wake wa kushoto, anampiga risasi. Tazama tena, tazama kichwa chake kinazunguka.
to see the driver He's rotating again. The weapon is in view. He fires. You can clearly see his head turning and his arm and the
Kazi ya kwanza ya dereva William Green,
shoulder.
angalia hapo, anaitwa. Kazi ya kwanza ya dereva William Green alipofika hospitalini Parkland, alichukua ndoo na kitambaa na maji na kuanza kuosha damu na ubongo kutoka kwa gari la rais. Kuna dhana nyingi kuhusu mauaji ya John F. Kennedy. Mwanasayansi wa serikali anasema kuna rekodi ya mlio wa pili. Ikipatikana kwamba sauti ya pili katika rekodi ilikuwa ni mlio wa risasi, basi na ilitoka kwa ua la mbao, basi ni ushahidi kwamba kulikuwa na mfyatua risasi mwingine badala ya Oswald. Lakini wengi wanazidi kushikilia hatima ya Thomas. Hello. Endelea Greg. Ningependa kujua kwa nini imechukua muda mrefu kwa ukweli huu kuwekwa wazi.
It hasn't been exposed yet, and I don't think it ever will be.
Kwanza, haijawekwa wazi na sidhani kama itawekwa wazi.
Purpose and one purpose only.
Usiri katika
Enemy of the opposition.
serikali ina lengo moja, sio kuzuia upinzani au adui kujua kinachoendelea.
And all the evidence that exists
Udhibitisho wote uliopo au zitakazo kuwepo itakayoonyesha kwamba serikali ilihusika kwa mauaji ya Kennedy ni hakika kwamba umeshaharibiwa.
now
Hakuna uwezekano wa kujua wahusika na kuwafungulia mashitaka.
almost impossible.
Kennedy was changing the status quo. Decided.
Kennedy alikuwa anajaribu kubadilisha mambo. Aliamua kwamba asingeweza tena kuamini CIA. Alikuwa amehamisha operesheni zote za siri kwa majeshi. Kabla ya hayo, alimtimua Allen Dulles aliyekuwa mkurugenzi wa CIA hadi mwaka wa 1953. Kennedy alizidi kuwa na maadui wengi hasa pale alipoamua kuondoa majeshi pale Vietnam.
You saw that driver rotate, if you could see.
Uliangalia kwamba yule dereva alizunguka na utaangalia kichwa chake kinazunguka.
Very difficult. After the failure of the Bay of Pigs invasion, President
Baada ya kushindwa kwa uvamizi ulioitwa Bay of Pigs, Kennedy alibadilika aliposalitiwa na baraza la mahusiano ya kigeni na mtu aliyeitwa McGregor Bundy aliyeamua kuvunja CIA vipande vipande.
like the SS,
Kwa hivyo CIA ilikuwa inafanana na SS. Kwa nini kuivunjilia mbali?
to the gold standard.
Kwa hivyo aliamuru fedha za Marekani kurudia vigezo vya dhahabu. Hii ilikuwa ni tatizo ambayo ingeweza kusimamisha Federal Reserve.
And another thing,
Na kitu kingine alisema ni kwamba nitatenganisha kanisa na serikali, na hii ilikuwa ni kosa kubwa mbele ya Wajesuit.
remember that Loyola finally left
Kumbuka Loyola alisema mwishowe, hebu walio na hekima kudhibiti wakuu, mahakimu na wawe tayari tutakapowaambia kutoa kafara, hata kama ni watu wa ukoo wao wa karibu, tutakaposema ni kwa manufaa yetu.
That's fascinating.
Jambo hilo linashangaza.
Jacqueline Kennedy,
Tunajua kwamba Jacqueline Kennedy aliweza kukuzwa katika na Wajesuit, lakini tuiwache.
Jesuit convent. One of Nixon's writers years was
Mwandishi wa hotuba za Nixon alikuwa anaitwa McLaughlin ambaye alikuwa ni Mjesuit, aliandika hotuba hizo kwa dola 32,000 kwa mwaka.
who wrote One of the next ones, Gerald Ford.
Na rais aliyefuata alikuwa anaitwa Gerald Ford. Angalia
Himself in the Masonic Lodge.
saini yake pale katika kanisa la Kimason, na anasema yeye ni Freemason mkubwa. Watu hawa sio jinsi ambavyo wanavyojionyesha, na tunapomuona na tunapoona kusalimiana huku na muungano mtakatifu kati ya upapa na Marekani, hii ni picha inayo na maana, na Reagan alimchagua huyu bwana kuwa mwakilishi pale Vatican.
America, this is, by the way, and Reagan. John Paul visits
Kwa hivyo kwa 1987 Papa anakuja Marekani na Reagan anasema kwamba utakavyoagiza tutakusikiliza.
and he says, us we
Hiyo sio kutenga kanisa na serikali.
Kwa sababu kwa mioyo yetu yote tunataka kufanya taifa hili zuri kuwa zuri zaidi. Na nimekuja kama rafiki wa Marekani wote na watu wenye nia njema.
Together this
Jambo la kushangaza. Na hapa wako pamoja, na hii ni picha ya kimasoni, lakini hatutaingia ndani sana. Na hii ni picha nyingine ya kimasoni na hatutaingia ndani pale. Je, wanapangaje safari zao? Huyu ni Ronald Reagan akipanga safari zake kwenda pale kumtembelea rais wa Urusi. Gorbachev alipendekeza mkutano pale Reykjavik, Iceland. Washington ikakubali. Mnajimu alichagua muda na tarehe ya kuondoka, na tarehe 9 Oktoba Reagan alisafiri kwenda Reykjavik.
He's now acting like Nebuchadnezzar.
Kwa hivyo anajifanya kama Nebukadneza. Hebu tuite wanajimu kutuambie mkutano utafanyika wapi. Unajua tarehe 11 ni tarehe muhimu. Marais hufa na majengo huanguka. Papa wangu, Papa Yohana wa Pili, nathibitisha kwamba ni papa wa siri zangu. Papa niliyemzungumzia kwa wanangu wakati wa mionekano, papa wa upendo wangu na huzuni. Hivyo ndivyo Maria alivyosema kwa watoto pale Fatima. Na huyu ni papa wa siri. Na ni Maria aliweza kutabiri kwamba angeweza kuuawa, jaribu la kuuawa, na njia za kuzungumza nasi kupitia Gobi. Alisema kwamba huyu ni papa wa ahadi zetu. Malachi Martin katika kitabu Ufunguo wa Damu hii
Pontifical work.
ni kazi ya juu sana, anasema ajenda mpya wa kimbingu, mpango mkubwa wa Mungu kwa ajili ya New World Order imeanza. Na Papa Yohana ataingia katika hatua za milenia kama kitu cha kimataifa kwa kizazi hiki. Alikuwa anabakia mtumishi mkuu kwa mpango huu. Hii ni maneno ya kimasoni. Kwa hivyo anaenda kuwa mtawala, mtu yule mkuu. Na damu hizi zote na vita hivi vyote, Ujerumani nini ilifanyika? Je, vita vilifanya nini Ujerumani? Vita vya pili. Katika nchi ya Ujerumani, kaskazini ya Ujerumani iliweza kuharibiwa, ilichomwa kwa moto, ambayo ilikuwa ni haramu kulingana na tamka zote, na walipiga kaskazini na bomu za moto. Mabomu ya moto haziharibu tu wanajeshi, zinachoma na wanadamu pia. Kwa hivyo iliweza kushambuliwa, kuharibu watu. Kwa hivyo kaskazini ya Ujerumani, eneo zima la Waprotestanti ilikatwa na wakapewa Wasovieti kwa zaidi ya karne mbili ya kulazimishwa kutomkubali Mungu. Siku hizi hakuna Mprotestanti pale. Uprotestanti uliharibiwa, kanisa la Orthodox ilikuwa imekaliwa na wote imekaliwa na Rumi. Mamilioni wa Serbia walikufa. Mamilioni. Ni uchinjaji mkubwa kwa karne zilizopita ambayo hatujawahi kuiona. Kwa nini? Ili kuweza kupata mamlaka ya ulimwengu huu. Gerard Newkirk anasema kwa miongo miwili iliyopita, hasa kwa wakati wa utawala wa Reagan na za Bush wawili, Marekani haionekani kama nchi ya kidemokrasia tena, bali kama tawala la kifashisti. Je, jambo hili linashangaza? Nasoma tu. Imepungukiwa na sifa za watangulizi wake. Namna hii ya ufashisti ina mbinu kuu ya propaganda ambayo haijawahi kuwepo. Kwa hivyo tunaingilia wakati wa kushangaza, na hapo utamuona Bush akiwa na Papa, na hapa utaangalia waziri mkuu wa Uingereza akiwa na Papa, na watu hawa vituo elfu vya mwangaza, Mfrimason mkubwa, fuvu na kichwa, mwana Illuminati. Huu ni Mfrimason akiwa na Papa. Na hebu tuangalie hapa. Hapo utamuona Rais George W. Bush akiwa na Papa, na pale juu kuna Loyola. Je, nani anaenda kuwa kiongozi wa kiroho wa mfumo huu mpya wa ulimwengu? Hebu angalia picha hii. Papa ameketi katika madhabahu ya Korazini. Hapa ni wakati alitembelea Yerusalemu na Israeli hivi karibuni.
Pale nyuma inamwonyesha Kristo na kitabu kilichofunguliwa, pendeni adui zenu, naja upesi.
Open book that What else do you see?
Je, unaangalia nini tena pale katika kiti chake hicho?
An upside There's the Pope too with an up symbol.
Msalaba ulio juu chini. Ule papa pale, msalaba wa juu chini, ishara ya ushindi wa Lucifer juu ya Yesu Kristo.
This is a sad state of affairs.
Na ni kitu cha huzuni sana. Na tunaangalia mafundisho ya Illuminati, tumeangalia mafundisho ya Freemason na vikundi vya siri, na tunaona kwamba Lucifer ndio Mungu wao. Wanasema hivyo wenyewe.
And what do we have to do?
Na je, tutafanya nini? Ondoka kati yao watu wangu, ili msiweze kushiriki dhambi zake.
I believe that we are
Naamini kwamba tuko mwisho wa historia.
I believe,
Naamini kwamba matukio ya mwisho yanaanza kujionyesha.
and I believe
Naamini pia kwamba hatuna haja ya kuogopa, kwa sababu Mungu alisema kwamba atawapa nafasi waweze kujionyesha jinsi walivyo.
he would give final apostasy
Uasi wa mwisho dhidi ya Mungu utamalizwa kwa ushindi mkubwa ambayo dunia haijawahi kuona, na ufalme wa Mungu utakuja hivi karibuni.
end in
Ikiwa unadhani kwamba jambo hili ni kwa siku za mbali, nina ujumbe kwako. Imekaribia mno. Yesu anakuja karibuni. Asante.